Vyepesi. Yaani si aina ya mtu wa kupelekeshwa kuaminishwa vitu vyepesi sana.
Nani anakupelekesha?
Leo ukiambiwa kwamba maombi, mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 2.
Yeah.
Maombi ukipeleka tarehe 3 hayakubaliki. Kama kanuni zinasema unatakiwa kuappeal kabla ya siku 3 za mchezo. Ukiappeal huo muda ukishapita, watu wakitupilia nje, uko nje ya kanuni.
Kwa sababu yeye pia ametoa, na yeye anakuwa ametoa taarifa yake nje ya
You understand?
Na yeye pia yuko nje ya kanuni.
Ndo pale sasa tunawabana waliotoa hiyo taarifa. Ina maana hawajatoa room ya vilabu kukamilisha.
Kwa pili.
Hilo tunaungana na wewe, lakini
Sijui kama mnanielewa.
Sisi
ehe.
So, wanaweza Yanga wakaandika au Simba wakaandika and then watu wakasema
tunakuelewa na hata wakina ya
Jitihada za kumtafuta Ahmed hapa.
mko nje ya muda, mko nje ya muda, maombi yenu yametupiliwa nje.
nampigia shiki simu.
Kawaida nitarudia tena nilichokisema.
Yeah, kama.
Mpira unaendeshwa kwa kanuni, lakini kuna precedence of best practice. Sawa. Uzuri tumemsikia hapo msemaji wa Yanga amesema kitu ambacho atafanya.
Yes.
Sawa.
Ndio.
Lakini katika hali ya kawaida mtu yoyote tu ambaye ana uwezo wa kawaida wa kufikiria, unless labda unatoa maoni ili kutengeneza matatizo mengine, sawa. Wametangaza ndani ya siku 2, it means kwamba hizo siku 2 zile wewe unaweza ukazitumia kulalamika, kwa sababu hizo ndio circumstance ulizokuwa presented nazo, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna, yani unajua watu wanalalamika kwa sababu kuna sababu ya msingi ya kulalamika, lakini kuna watu wengine wanalalamika kwa sababu wanapenda tu kulalamika, kwamba yani ana sauti, anasikika na anajua kwamba akizungumza hivi watu
Yes.
Jeff,
watasikiliza.
Ansa Ans.
rekebisha kauli yako Jeff, hakuna anayelalamika, tunatoa maoni.
Ans. Ans. Ans.
Hakuna,
No, mimi
Na ndio maana tunasema
unavyosema kulalamika Jeff anakosea.
wewe umetoka kusema hapa jemedari amelalamika.
Umeona?
Si ulikuwa unasema hapa?
The issue ni kwamba hamna anayelalamika hapa, tunatoa maoni.
Yes, hamna. Na we ile ya kwanza si umetoka na wewe kumbe haya ni maoni tu. Si ndio hivyo? Bwana, tuko pamoja wote hapa
basi tusamehe, samahani mkuu, nisamehe sana, nisamehe sana kwa kuzungumza maneno yasiyofaa kwako, lakini point yangu mimi ni kwamba una deal na mazingira uliopewa, sawa, and that is exactly tafsiri unaweza ukaiokota kutoka kwa Ally Kamwe, kwa sababu mind you sisi we are just doing analysis work here kama wanahabari, lakini wenye timu zao nao it's quite possible kwamba actually hata wao hawajaona tatizo, lakini tatizo tumeliona sisi.
hapa tunatoa maoni. Basi. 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 Ali amesema kwamba na wao huo huo muda. Yeah.
Umeelewa? Mimi nimewahi kutoa mfano hapa kwamba kuna mwanafalsafa wa Kigiriki anaitwa Diogenes. Yeye alikuwa na tabia ya kutembea na chemli mchana wa jua kali, na alikuwa na maana yake. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuona mwehu, lakini alikuwa na maana yake. So hata wewe you make a lot of sense unavyosema kwamba siku 3, kwa sababu ndio kanuni inavyotaka, lakini siku zote una deal na mazingira uliokuwa presented. Bodi ya ligi, kamati ya waamuzi na TFF wametangaza waamuzi ndani ya siku 2. It means kwamba unaweza kutumia huo muda, ni mazingira tu. Kwa hiyo kama wao wametumia mazingira, tafsiri yake ni kwamba the opposite is also true, kwamba hata wewe unaweza kutumia mazingira.
Kabisa kabisa.
Ilikuwa ni njia ya kwenda kujificha ili hiyo room ya wewe kuja kuappeal isiwepo.
Lakini pia iondoe uhalali ya.
Ndivyo ilivyo.
Yaani hiyo mimi naamini ni njia ya wao kujificha,
Ndivyo ilivyo.
Asa nani
kwa sababu hayo wewe ukipeleka malalamiko yako ndani hizo siku 2 na kanuni inahitaji nini?
Hayo ni kamanda subiri. Kamanda ndio.
Siku 3. It means hata tukiweka kwenye dustbin huna cha kufanya,
Hauna cha kufanya.
Anyways.
uko nje ya muda.
Yaani ni vitu vya, yani kufikiria tu kawaida tu.
kwani sorry, mi nataka niulize kitu kimoja.
Yeah.
Speaking of umesema kuyaweka kwenye nini, dustbin?
Dustbin.
Speaking of kuyaweka kwenye dustbin au kutupilia nje, as our esteemed colleagues hapa wanavyosema, hivi malalamiko ya siku 3 hayawezi kutupwa kwenye dustbin?
Unatupilia nje. Si upo ndani ya kanuni?
Ya uko ndani ya muda.
No. Yani
Inawezekana. Tumekuelewa, inawezekana hata
hamjanielewa swali langu. No.
Inawezekana.
Evans na Ansia, umenielewa peke yako.
hata
Ngoja nirudie kwa faida yao.
Inawezekana.
Sawa, wewe umeappeal ndani ya zile siku 3. Sawa, does that mean kwamba appeal yako haiwezi kusomwa na ikawa ignored?
Yaani inaweza kusomwa na bado watu wakaikataa ndani ya muda ambao huko ni muda sahihi.
Yaani the issue
Ila kinachotokea kwenye hili, bodi yenyewe ina mamlaka ya kuchagua mahali popote mwamuzi.
Hivi kwa mfano kama juzi kwenye mechi ya FA ile ya Singida na Simba.
Arajiga ilikuwa late appointment naye, sio yeye alikuwa anachezesha ile mechi.
Yeah. Kwa siku moja before wakabadilisha.
Hatukuzungumza chochote eh?
Hatukusema Ile kanuni haikuwepo Ile ya Arajiga Arajiga kuchezesha kwa sababu aliumwa Kiando si Amina Kio si nani pale mechi ya CRDB.
Okay. Wapi? Okay, hamna shida. Takukumbusha. Takukumbusha.
Arajiga kachipin jioni, kesho yake akachezesha
Taarifa sio ilitoa, lakini si walitoa taarifa kwamba kuna mtu amepata dharura anatakiwa kuchezesha mchezo.
Taarifa
ndani.
Ilikuwa dharura, si ndio?
si,
Taarifa si ilitoka?
Okay.
Au mpaka watu wanaambiwa anaenda kuchezesha mchezoni Arajiga na tulie mpointi kuchezesha mchezoni mtu fulani hata kuwepo, kwa sababu hatuwezi kuwatangazia marefari.
Ilitoka ndani ya muda gani? Aha. Kwa hiyo nitaka pia iwepo sababu ya kwa nini wametoka waamuzi wa nje hajaenda yule aliyokuwepo.
Achana na hayo ya watu kutokutoa taarifa.
Yani unasikia Ally Kamwe angekuja hapa akasema kwamba tulikuwa tuna taarifa kutoka bodi ya ligi kwamba
Wao wenyewe hawakuwa aware na hicho kilichofanyika.
mwamuzi atatoka nje. Hata taarifa ingetoka leo hakukuwa na shida, kwa sababu pande zote tatu zimefanyaje?
Zina taarifa.
Zimekubaliana. Lakini kwa mujibu wa Ally Kamwe hawakuwa na taarifa, na kanuni ya 8 inasemaje? Inawapa haki ya kuappeal kabla ya siku 3, na taarifa imetoka kabla ya siku 2. Means Yanga wakiappeal kwa hizi siku, mtu anaweza akasoma bodi ya ligi pale akaona tarehe akatupilia mbali, hata asisome
Ni ngumu.
Kwa hiyo kwa mfano
asimalize, kwa sababu huko nje ya kanuni.
Otherwise Kamanda
suppose mi na swala la mwisho nataka nimuulize Hans.
Jeff hapana.